Bwana, kuna breaking news. Haji Sunday Manara leo amekuja kazini. Hii ni breaking news, sio kitu kinachotokea mara kwa mara.
Diamond mpeleke Haji WCB.
WCB.
Unajua hapa kuna Wasafi Media, kuna Wasafi Bet, kuna WCB.
Kwa hiyo Buga
Diamond muhamishie Haji WCB.
naunga mkono.
Mtoe Tosi,
Unajua kule ndio ana mtoe Santos
mtoe mweke nani awe meneja wa D Voice.
awe anamfuatia Ricardo Momo. Toa Santos, weka Haji Sunday Manara.
Amsimamie D Voice.
Kwa nikimtazama hafiti kwenye media, hafiti Wasafi Bet.
Anafi
Haji anafiti WCB.
WCB. Yaani breaking news ile. Bwana, za masiku.
Ah, unaendeleaje ndugu yangu?
Za masiku.
Vipi Tarime, mmekamua sana kule. Mkatoka Tarime mkaenda Kigoma yani.
Nimekumisi mtu wangu, una wiki mbili.
Hongereni sana WCB.
na baada ya hapo anaenda Dodoma.
Hongereni sana WCB, mmekikamata kiwanda yani. Hongera sana yani. Vipi Diamond anatarajia kuachia ngoma mpya lini? Haji karibu.
Leo tukufanyia interview.
Ngoma mpya ya Diamond Platnumz tangu tusikie Happy, muda umepita.
Na mnashuti lini?
Wiki hii tuna nadhani kama baada ya wiki chache hivi
Ndio.
kuna ngoma moja featuring, lakini nisimtaje, lakini
Au wewe ndio featuring.
Huyo ni wa kigeni ndio.
kuna moja, yani amefanya mbili, moja yeye amemshirikisha, moja yeye ameshirikishwa na msanii mkubwa sana katika Afrika, na nadhani muda si mrefu itaachiwa.
Niongeze sauti kidogo. Ndio.
Mbili kwa mpigo, moja amemshirikisha yeye na moja ameshirikishwa. Kwa hiyo back to back zinapigwa mbili, alafu tutaona nini kifanyike.
Show yenu ya pale Tarime ilikuwaje ndugu zangu wa WCB?
WCB tulifanya show nzuri sana Tarime. Unajua huwa watu wakisikia kuhusu Wakurya, yani ile kitu cha kwanza kinakuingia Wakurya watata, Wakurya wakorofi, Wakurya yani wakali.
Ndio.
Lakini nikwambie kitu, nimejifunza kitu. Wakurya ni watu wakarimu sana, watu waungwana sana, watu wanapenda, yani wanapenda furaha. Ni vile tu unaona ukiwakwaza ndo wanakugeuka, lakini ni watu waungwana sana.
Okay.
Walijaa pale uwanjani, show ilikuwa fantastic. Unajua nikwambie kitu ndugu zangu, mimi nawaambia kitu.
Ndio.
Mimi Diamond ananishinda. Kuna tabia anazo yeye, mimi sijawahi kuziona mwanadamu mwingine anazo.
Kwa mfano
Sisi tumeondoka hapa lini? Alhamis ndio?
Yeah.
Alhamis.
nyie WCB mmeondoka Alhamisi ya.
Alhamis au Ijumaa asubuhi?
Alhamisi.
Alfajiri? No, tumeondoka asubuhi.
Haji, ongelea kwenye mic.
Umeondoka Alhamisi.
Alhamisi eh? Haya.
Show ilikuwa Ijumaa ya kwanza. Ile
Jumaa.
Ya kwanza ni Jumamosi.
ya pale nani?
Ya kwanza Jumamosi, ya pili Jumapili.
Ya kwanza sasa ndio hiyo nataka kuambia. Saa ya kwanza ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa hiyo kama na ina party hivi. Hapo saa 11 kasoro hivi au 11 na robo ndio tumetoka pale. Hiyo Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Aha.
Jumamosi pilika za sound check sijui nini, mapilika mapilika. Mchana msanii akaingia zake gym. Tumefanya show kwenye birthday ya Mzee Gachuma. Saa kama 3-4 hivi kaingia. Kaperform mpaka saa 7 usiku. Tukatoka, wakaendelea wasanii wengine, tukarudi sasa kama kupati saa 8:30 9. Mimi nikawakimbia saa 11 nikaenda kulala. Siku ya pili, kwanza ile siku yenyewe tuliofika Ijumaa, akaanza ziara ile ya kutembelea masoko mchana
Yeah.
Nimeiona.
kutwa. Fikiria sababu ndege tumeondoka saa 1 kamili hapa. Fikiria ndege ya saa 1 kamili unaamka saa ngapi, unafika airport saa ngapi? Hatujakesha. Tumefika kwenye masoko. Tukaenda mpaka kwa Mzee Gachuma. Jumamosi pilika huku huku, Jumapili hali kadhalika. Sasa ile baada ya show ya Jumapili akawa inabidi twende Kigoma asubuhi. Nikamwambia tunamaliza show saa ngapi? Akaambia tunamaliza kwenye saa 11 hivi na nusu. Tunakuja tu kubadilisha nguo, tunaenda Musoma, maana pale Tarime hamna airport. Mpande ndege mwende Kigoma. Na Kigoma Mheshimiwa Rais anafika pale saa 5. Kwa hiyo sisi lazima saa 2, saa 3 tuwe Kigoma, yani uwanjani kwenye show. Nikamwambia sikiza ngome Nasibu, mimi nishafika 50 unajua.
Wewe unaenda 70 yani.
Sasa mambo ya kutoana roho hapana. Energy hiyo mimi sasa hivi sina. Ya kukesha siku 3 mfululizo. Nikasema ningetamani sana kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Baba Levo, lakini mwili umekataa.
Uzee huo. Utu uzima umeingia yani.
Umri miaka 50. Sasa miaka 50 mimi sina Gen Z.
Umevuka hapo Haji, tunajuana vizuri.
Nikamwambia wewe nenda tangulia, mimi acha nikafanye nimalize maandalizi yalobaki hapa madogo madogo ya vyovyote utakavyo.
Ya WCB.
Lakini nikwambie kitu, ile energy, ile kujituma, unaweza ukafikiri labda kama anaigiza hivi, lakini anafanya for real. Mwili unataka, akili inataka, na mchana kutwa. Yani time ya break, sio break ya kupiga story. Break ni mziki.
Bana, tunakushukuru sana Haji.